Ukiwa 35 unapiga sherehe na adabu juu unajua, hey, niko na watoi.
Yeah.
Facts.
Oh, so unasema upate time ya kujienjoy kwanza ile ukuwe reckless, like
Yeah.
Like just how, yeah, it, like
Ile enjoyment Pro Max.
worry free, worry.
literally.
Actually, yeah, before responsibility, manze, decisions zingine hata unapata
Yeah.
Piga.
ulikuwa na make, you think about them, unajiuliza nilikuwa najipenda kwa
Yeah.
Mi najiulizanga hiyo swali sana because we, yeah.
sababu yeah, uko this person na huyo person ndo unataka until 35.
Yeah. Yeah, mistakes happen.
Ama but unajua pia watu ugauge mistake za watu wengine na zile mistake wao hufanya.
Eh, hufanya.
Yeah.
Ni ukweli.
Niko like, siwezi fanya hiyo makosa, mbona wewe unafanya?
Facts.
Ama tuseme ama
I do that sometimes.
That's so evil.
that's crazy.
Imagine una post ati uko high class, alafu saa mtu anakuambia like just be true to yourself, once kupost unapanda ma 3.
Unawasha jiko jioni, lakini bado hiyo ni content.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio hunipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ung'orota hivi, mimi siwezi lala na mtu anang'orota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Like,
Niaje niaje wakuu. Welcome back to yet another episode of
Watagwan.
My foreign
MaForeign Podcast.
Maforeign.
podcast.
I go by the name Cheche 25 Flow.
Marco, aka King Marco.
Mugwanja hapa kwa hii kona. Alafu we have a guest, guys.
Returning member.
Yeah, guess who's back?
guess who's back, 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 back again, again, again.
Hey, returning member, hebu jiintroduce hapo.
Uh-huh.
Kezi Kez, Keziah, Nimerudi.
Kezi Kezi. Welcome, welcome back.
I'm back, I'm back. Thank you.
Na hii hata si episode 2 ya hivi hivi wadau.
This is
You know? This is 50 plus 50.
Very
Manze.
a
special.
Hii ni 100 kwa 100.
culmination
Mia kwa mia.
of a beginning.
Consistency. Huh?
Tumetoka moja tumeongeza sufuri sufuri.
0 0.
0 0.
Yeah. Kiswahili
Tumefika episode 100 wadau. It's been a milestone. What?
Woo.
100 episodes.
Unajua naiangaliaje? Kama hatungekuwa tuna record, bado leo ingekuwa leo.
Hey, by the way.
Facts. Ni kweli, no?
So we kama umekuwa ukitusikiza, we endelea kujibamba.
Yeah, just keep on listening.
Eh? Finya subscription.
Subscribe, subscribe
Share button.
Subscribe pale chini.
kabisa.
But anyway, Kez, umekuwaje?
Ay, nimekuwa poa.
Kwa best.
Niko best kazi.
You're glowing, by the way.
Eh?
You see the skin.
If you
Skinny skinning.
You see the hair.
don't know, hair is herring.
And the hair is hairing.
Life is good though.
That's
That's good.
Unajua, kazi, kids, that's kid.
wonderful. That's wonderful.
Kid. Hey, wait, wait, hold up. Kids, do you want to tell us something?
Ningeshangaa kwani na ameweka nini kwa oven?
Allah,
Kuna mtu
Eh?
Allah.
amefunga bao.
Nothing is baking, I promise. But eventually, eventually, eventually.
Sip your drink. Something will bake. In Jesus' name, amen.
Ah, vile inafaa.
Amen.
Amen.
There are plans.
Vile inafaa bwana.
Eh.
Eh?
Ideas have been created.
Mi hupenda watu wanakubali, wanajikubali, wanasema msishtuke,
Si ndio? You have to.
Yeah, by the way.
Mi najijua.
msishtuke.
The game is mine.
Mwanze kuuliza yule alifungwa aje bao? Eh? Ter Stegen alifungwa aje bao?
I thought she was a top striker. Eh?
Nishaonywa.
Eh, ushaonywa.
But anyway guys, hapa leo kuna makadi kadhaa. So
Masi
Oh.
kitu si hufanya, unazichukua tu random, you just keep them upside down.
wakadinali.
Okay.
Alafu tunaenda in turns, unasoma tu kitu iko hapo ama swali iko
Okay.
Kitu umepatiwa.
hapo.
As a guest, would
So
Kwambia tuko na
you like to start us?
actually
agenda.
Taanza na wewe.
tutaanza na wewe. No, ni
Ni tu ya kunini. I like it though. So pick any?
yeah, pick any.
Any, just one.
Sawa sawa. Alafu nisome.
Haya. Tutaambia category ni gani?
Hii inaitwa deep and philosophical.
Hey, hii ni ya kuthink, hii ni for the
Okay.
Okay.
thinkers.
So, if no one could judge you, how differently would you live?
Eh? If no one. Na Mungu.
No one.
If no one could judge you
What if God was going to judge you?
God is merciful.
as a Christian,
So regardless, as a Christian,
Just if no one could judge you, how differently would you live?
If no one could judge you,
hey, I would live differently, walai.
Aje, ebu anza.
If no one could judge me.
so would you leave your intrusive thoughts?
Kuna zingine naweza penda kulive. Msee, kama mnaona venye watu
Ni ukweli.
how can you
Eh?
na nawaambianga hivi.
judge?
We listen and we don't judge.
No, ngoja, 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 ngoja kwanza. No, like the only way tuseme naona kama venye Louvre iliibiwa.
Eh.
Nakwambia mi ningependa kukuwa na crime napenda.
Oh.
Eh.
Ningekuwa mwizi, lakini si wa mabavu.
Eh.
Like heist, unajua ki Pink Panther unaenda unaiba ki diamond na huyu watu. Hiyo heist tu.
Mi walai ningekuwa mwizi.
Hiyo tungekujudge bado. Hapana.
Noma sana.
Eh.
Hey.
Zi, zi, zi. Ningependa, lakini ni jokes, mi si mwizi.
Buda, how would you live your life differently?
Hey, mi ningekuwa nishakufa.
Ai. Hey, hey, hey,
Hey.
Hey, Mark.
hey. Kwani hii
Hey.
Mark, Mark. Hey, Ebu.
swali ni heavy aje?
If no one can judge you, well, you're gonna make a lot of mistakes and decisions, man. Me, sijui. Hadi nimeshindwa kufikiria.
Ati ungekuwa umekufa.
But unajua,
Naiba pesa, unaambiwa, no, it's okay.
Tungekuwa umekufa. Mse, you are still young.
Eh, sawa.
okay, basi swali ni, does people's perception of you determine how you live?
Sort of.
Used to.
Yeah.
Now I really don't care. I'm
Hey.
Umefika hiyo stage.
gonna do what I'm gonna do. Take it or leave it.
Yes, ma'am.
Tupatane heaven, I'm a hell.
Hey, penye tutapatana tu.
I'm not gonna live my life out of like, oh, like watu watanionaje. And I think maybe ni juu, unajua me, my life is interesting.
Yeah.
Right.
So I feel like nimepita hiyo phase of like people thinking whatever they want.
Wewe maisha yako tukiweza kuchezea watu movie wanaweza shtuka.
Like, okay, think and.
Yeah.
So, but don't you think that's what like social media is basically based on? Majorly people, what people are doing ni kuonyesha maisha yao na wanajaribu kuionyesha in a way yenye watu wata approve of.
Ni ukweli.
Hiyo ina depend tu na venye wanataka
I
But anyway.
kuitake.
guess, but it also creates standards in a certain way in classes. So definitely affects how you want to like involve in it. Who are you associating with on social media?
Yeah, that's true.
Jukaa watu una hang out now, wana show this class, they emit, they're posting this kind of class.
Wanakujua already.
Hey, sawa utasikia aje hata wewe.
But mi ona hii yenye una post kitu we uishi hivyo si venye unaishi, manze ni kazi mingi.
Hey, hiyo nayo ni
Yeah, kazi
Ni kazi mingi,
Kwani
pause.
mob.
lakini si hivyo ndio watu wanafanyanga Kenya. I have one person.
Hey, nani huyo?
Wacha sita munajua, just
Usiseme.
hataki jina.
munajua venye niko, just
I know where you're headed.
Hataki jina. Kwanza nimesikia umekuwa ukitrend TikTok for addressing the nation.
Hey, hey. Hey.
kuaddress the nation lazima, but like it's actually, mi naonanga like it's a sickness, because how are you flexing? Okay, una travel, uko business class, uko na Mercedes, lakini child school fees hawezi lipa.
Hey, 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 hey.
Lord.
Social media.
Like uko huko unatuonyesha.
Social.
By then nikaambia mtu, nikamuita minister of enjoyment.
Hey, Intercontinental.
No, nilimwambia minister of business class.
Tum tum. Hey.
Si mtu alijam. But it's like si umenishow picture, lakini mambo in reality
Yeah. Kwa ground mambo ni
Yeah.
it's embarrassing,
different.
Noma sana.
especially for a man.
So
Clock it.
Especially for a man.
Clock it.
do you think
Hey, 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 hey.
Clock it.
Kuna watu wana clock tea leo bwana.
people should be held accountable for what they post on social media, and who should hold them accountable really? Is it like your friends wanakwambia, oh ya wewe, tunajua uishi hivi, tafadhali acha, ama ni we acha mtu ajibambe, simu ni
Wacha ajibambe.
Wacha ajibambe.
yake?
Ai, acha ajibambe, hiyo ni yake.
So unamwambia, hata ukimwambia hata change.
Yeah.
So fanya, but mi nitakujudge.
No, wacha mtu ajibambe.
I'm like, I know the reality.
Yeah, huwezi change msee, lakini unaweza at least unaweza toa input yako tu.
Yeah.
Lakini ni either achukue ama asichukue, shida yake.
Yeah.
Shida ni yake.
Hakuna mtu atako, because
Lakini pia ni poa kuhold mtu
But
imagine una post ati uko high class, alafu saa mtu anakuambia like just be true to yourself, uanze kupost unapanda ma 3.
accountable bana.
Unawasha jiko jioni, lakini bado hiyo ni content.
But unajua mi naona, mi ona hiyo ni kujidanganya.
Ni ukweli.
Na ukifika level unajidanganya, umepotea.
Yeah.
Hiyo imeenda.
Honestly. Si ndio? Oh yeah. Anyway.
We,
Reality bana, reality.
It has left the WhatsApp group.
hebu swali ingine.
That was a good one.
Coming back down to earth.
Hiyo swali imegusa watu.
Aya. So hii category, society and culture. Should African history be rewritten from an African point of view?
Yes.
Yeah, absolutely.
Yes, 100%. Hapo hata hakuna maswali nyingi.
What other point of view should what I
Okay. Okay, hear me out.
To hear you out.
As Africans, what point of view do we have?
Hebu we hear.
The last 400 years we've been under colonial rule.
We have the view that was imposed on us. Regime.
Vile wakoloni walikuja, they changed a lot in our culture and what we see today. So what we see today, we are not really experiencing our true cultures.
That's facts. I wish we could go back to
Yeah.
So what are we rewriting?
those days.
Yeah.
Or how can we even rewrite it?
You can't. It's already lost.
Actually, even, yeah, because it's been written based off like,
Yeah.
Western
yeah.
How people, yeah.
influence.
History yenye tunajua ni perspective ya watu wengine.
Yeah, ni ukweli.
We don't know our own history.
Yeah.
We really don't. Ni venye tunaambia, by the way.
Yeah, that's true. It's just passed down.
Clock it.
So
Leo kila kitu.
ni maoni tu, wewe unaonaje?
Mi nishasema yes.
By the way, there's a lot of stories that are not. Wow.
Mimi nakumbuka tu Mau Mau.
Hapo tu. Unajua sasa hii tunaingililia
Sasa huko.
But not.
like deep deep.
That's what I'm saying. Like, I feel like it needs to be taught more. Like in a wider base, bro. History, African history.
But what are you teaching?
I don't know, but I'm pretty sure if you do your research on it, it's definitely gonna be there. My topic is deep and philosophical.
Hey,
Lakini tafadhali tusidive deep sana bana.
sawa.
I don't want to find the orcas.
Tutajaribu.
Do a director shall kick out. Do people change or do they just reveal who they've always been?
It depends on the circumstance.
This is easy for me. Depending on the environment, yes. I mean, everybody will change, but your core self is always still the same.
Yeah, yep.
So that's what's gonna show.
I agree with that. I agree with that, yeah. Na ina depend tu na circumstance na occurrence. Penye tu umejipata tu.
Yeah.
Si unaweza kuwa unakula maisha na huwezi pata chance ya kukua kitu unataka kuwa.
Do you think environment can change someone's identity?
Oh yeah.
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 That's mimi identity
Yeah.
Then
Hey, yeah.
yangu.
if you've changed, you're not really revealing who you always were.
No, sasa kwambia
No,
It's a change.
ina depend.
but si una change the season.
It's a change that has happened.
Like imagine we ukiwa Kenya versus ukiwa hapa sahii.
No, but your core.
Of course, ni tofauti because ya ni time imekuwa ikisonga.
Yeah.
You've been picking up a lot of things, you've been learning a lot of things. Na kuna vitu mingi sana zimechange, umepata perspective.
Yeah.
Juu perspective you change watu.
Ni ukweli.
Yep, that's very true.
Yeah.
But kama unasema kuchange in terms of sasa mtu amekuwa mtu mbaya sijui, but atakuwa mbaya aje, not unless ni mbaya kwako kama unajaribu kumtumia.
Yeah.
But kama I don't know, okay, kama tuseme mtu alichange akaenda akaanza kuuza, hiyo nayo
Tuseme, ama tuseme hivi.
Oh.
itakuwa like
Yeah, inaweza kuwa ni catastrophic change.
Yeah, tuseme msee Kenya alikuwa gondi tu.
Yeah.
kachange kanini tu.
Unasema gondi.
Kanini tu.
Kenya alikuwa gondi, mwizi mwizi tu, left right juu chini center.
Ehe.
Ah, akakama juu, akapata kijob, job fiti.
Ehe.
Sasa anaweza kuwa stable, si ndio? Bado anaanza kuiba kwa hiyo job.
Ah.
Sasa huyo sasa
Wewe ni mwizi tu.
That's a good example.
Huyo ni mwizi.
huyo ni criminal.
Yeah, lakini sasa anavaa fiti, akona nini, analipwa na jobo, amechange.
Yeah. Yeah. Yeah.
Smooth criminal.
So ni criminal, yes.
Lakini it's who is always been.
Character iko pale. Yeah.
Eh?
Oh, so oh, ni ile Waswahili wanasema tabia ni ngozi.
Criminal ameoga. Ehe. Na nyama.
Like ikistick na wewe kama hii ni katabia yako, tuseme kama wivu.
Yeah. Yeah.
I don't think watu wako na wivu wanaweza change. I think watu wako na wivu wako na
No, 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 no.
No.
wivu tu,
No.
Jealousy is jealousy.
si ndio?
Ni ukweli.
Na wenye wivu wajinyonge.
So mtu anaweza jifanya akuonei wivu kwa kitu, but at some point itajireveal.
Yeah.
So huyo
Yeah.
Very true.
ni character tu yake imejionyesha.
Ni ukweli. Yeah.
Agreed.
That
Wenye wivu wajinyonge.
Ah, ni wewe mtu wangu.
Wenye wivu. Ah, mi niko na maswali ya hapa.
Swarisha.
Hii inaitwa society and culture. Is freedom of speech absolute or should it have limits?
Absolute.
There we go. Very easy answer. Absolute as fuck.
Like, why are you limiting who is to limit who, like people's ability to, you know?
You're absolutely correct. To say whatever they
Whatever they want.
Yeah, like why do we even, it's actually
Yeah. It's absolute.
Absolute.
crazy to think that there's such a gauge ati there's some places ati watu hawezi like that's crazy work.
Yeah. You can't. Yeah.
Korea.
So
Yeah. Like
But the thing is, we don't know because the perspective yao ni different.
okay, angalia,
North Korea?
Najua perspective yao wanakapitia na ule msee.
yeah, that's true.
Yeah, yo, perspective.
Sasa kwambia hawana hiyo, ninakwambia perspective yao versus yetu.
Ni ukweli.
cheki, incitement can be considered freedom of speech, si ndio?
Very, very different.
But inafaa kuwa if someone is inciting people like na mnajua ni negative impact, should they really have that freedom?
Yeah.
I know.
I mean, I'm a very one all or like all or nothing.
Too ni crazy.
So like, you know what?
Yeah.
Yes, there are bad people in the world. So like, unfortunately, ni tu kama, Mungu na shetani, like kuna wale wa they follow a different path.
There's definitely bad people in the world, yeah.
So it's, I don't know, I just put it, yeah, there's going to be good and bad.
Yeah.
And
But yeah, speech watu wapewe absolute.
I will
yeah.
say yes. Yes,
Yeah.
Yeah, watu wapewe speech bwana.
of absolute. Fanya cha utafanya. Gava tutalipa taxes.
Yeah.
Endeni mkote wa watu. Ni sisi mtu tunyime, sisi hatufanyi hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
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 Okay.
Yeah, of course.
Yeah. Oh, yeah.
Defamation sasa,
Yeah.
Sasa hiyo, yeah, that's a whole different thing.
Yeah.
But it also, yeah, okay.
Behind the scenes director Mhesh alikuwa anasema vitu za defamation kwa wenye hamjasikia.
I see it now.
anasema ikifika ni defamation una freedom.
Yeah.
Yeah, because inaweza kuwa una ruin maisha ya
Huh?
Kwambie mawingu.
watu huku nje. Mawingu yanapepea. Swali kwako.
Swali kwangu.
Dada yetu ako pale.
Aya, acha tuone kenye inasema. Society and culture. Should celebrities be political or stay neutral?
Hao ni watu pia.
I say stay neutral, yeah.
It's
Or no, well,
What do you mean
No,
I think
stay neutral?
wanaweza, yeah, hao ni watu.
Si umesema freedom of speech.
it's up to them.
that
Umesema watu wapewe freedom of
Political.
niku nime
Yeah,
speech.
confuse the words.
I think it's up to them.
niku, yeah,
Like,
Yeah.
sorry.
I think they should have the right to do what they want.
Yeah, nakwambia kila mtu ako na
Yeah.
Yeah.
opinion yake.
Like they're humans. So just because they have
Si ati wako special in
I think
status that, you know.
some type of way.
it's the amount of influence that certain people have ndo maana inafanyanga tuangalie vingine.
Yeah, they can shift in, yeah.
Yeah.
And as a society, are we supposed to look at them different because of the amount of influence they have?
No, but the okay, I say that people in places of like social power, they have a responsibility.
I agree.
It's like a service.
They do.
You're literally serving the people who are following you.
Ni umati.
So kawe ni socialite, ni social power in account.
Ai, sasa hiyo ni different.
Bro, like unajua ni walai ni service. Juu ukianza kwenda left, wanakutusi vibaya na kutoka.
Walai ni service.
Hey, what I'm saying? Hey, what, people getting defamed out here.
Yeah.
But they can't do anything because it's a fan on Instagram comments.
But unaona
Usahau bado watu wana clock.
mtu anaanza kukuchukia juu maoni yako kuhusu kitu fulani ni tofauti na yake, na yeye kuongea
Ehe.
But hiyo ni shida yangu.
ukweli alikuwa amependa content yako.
Ai.
Like si ufocus kwa content wewe,
Yeah, exactly.
Yeah, focus content, yeah.
like maoni yangu the same way uko na maoni yako, na mimi sifai kufeel vibaya juu wewe una support mwenye una support.
Yeah.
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 Ni kama venye najua Mark ana support Liverpool, lakini najua bado Mark ni rafiki yangu.
Bado wako maforeign.
Yeah. You see. We won't let him walk alone.
Aya,
Iki burieni maniu. Iki simtaona tu.
so watu wamekuwa wakikeep up na AI.
Eh.
Kuna swali ya future and technology hapa.
Let's go.
Sema.
Would you upload your mind to a computer if it meant immortality?
Fuck no.
No.
What? Wacha ikae. Mkae hizo na huko na ma AI zenu.
Like, am I,
Unataka kuisha uende wapi?
What?
lakini sasa, am I aging in this or am I staying?
No.
No, it's immortality.
Nah,
No.
You stay in one state.
Like, what are you doing?
mi si Mungu.
What unataka
Mi si Mungu.
We unataka kwenda wapi? So ile
Hadi ushonde.
Si ni rest.
miaka kidogo unapumzika nini?
Ai, nyi mnataka kubaki?
So mwili inachoka, so unaamua hata akili inaweza enda.
Nyi mnataka kubaki?
Yeah. Si mwili the
Where?
Would you upload your mind to a computer if it meant immortality?
Sasa wewe sasa utakuwa computer.
So am I a robot? Like, what? Like that?
No, like sasa mnaonanga.
Like,
Utakuwa aware, but I need to be aware.
but it's not a human body. Like, it's my mind that's been put in.
Yeah, I need to be aware in a yeah.
That's like a robot.
So is your consciousness based on the physical you?
It has to be. Because it's see, yeah. No, mimi hii ikienda huo mwingine aende.
Lakini what if?
But hii ndio ina control mwili.
Like, hear me out.
Si ndio hatujakataa wote
So
Hear me out.
waende.
unataka hii
So hii ikiwa peke yake, hii ndo nini CPU.
I control nini?
Hear me out.
No, tunakushikanisha.
Hear me out. Hear me out. Wewe ukubali kuupload mind, lakini sasa Mungu alikuwa anangojea kwa hivi, anangojea ukuje next step sasa ya mbinguni, wewe una upload mind ukae duniani zaidi, mbona?
Sasa hiyo is based on imani yako ya hiyo.
You're delaying. You're delaying your time to go to heaven, bwana.
Hiyo ni based on, no, hiyo ni based on imani,
Angalia ile perspective ukifikiria kusema
Nimeangalia
hiyo ni based on imani yako ya kwenda mbinguni.
unless unaenda hell, unaenda kudelay.
Ebu say what you said. I think I missed it. Sema tena.
No, like God is waiting for you to welcome you to heaven,
uende heaven.
Yeah.
and you have to upload your mind and stay on earth.
Sasa unabaki earth.
Like
Kidogo.
unless unajua unaenda kwa shetani. I mean, ningekaa kiasi.
Yeah, mimi nabaki.
Mimi nakaa
Lakini wewe unaenda
Iko ndio hii
kiasi.
heaven.
upload.
So wewe unajua mahali unaenda.
Amen, I do. So God will shine.
Kwa baba.
Yeah, kila mtu tunaenda juu si wote.
So nyinyi hapa mlisema duniani tuko hapa temporary.
Nyumbani kwa baba. Hapa tuko hapa kupiga
Kabisa.
Nyumbani ni mbinguni.
sherehe.
Eh.
Hapa tuko hapa kupiga sherehe na
Okay.
Uta upload?
Jibambe.
Mi na upload.
Una
Mi na upload.
Unakaa kwa upload.
I think there will be so much more to experience through life.
Yikes.
Life, unajua ina changingi every day, every time.
Of course.
As much as certain things repeat themselves and look similar, every experience is different.
But now, Cheche, my question is, your mind is on a computer. How are you going to experiencing anything?
How are you experiencing it? Unajua experience your time.
No, because They can actually.
Like una experience nini?
Msee.
Kama unataka, like, what's your purpose of staying here? What are you doing with
Isn't experience,
Hebu ngoja kwanza.
no body?
can't experience be
Cheki, cheki.
No, they're gonna build.
beyond the
They
Sasa.
physical?
build like environments and programs and everything.
So you are in a program.
So you're basically in a virtual
So you're
So
world.
in a
you're in an AI world?
I don't like that.
Virtual, ni virtual reality.
I want to really
But uko na akili
No, ngoja, ngoja, ngoja.
kama nataka kwenda
yako, so
Cheki, ngoja.
China, like your mind, let's say your mind, you've always wanted to travel to some like destination. Like just thinking about like your mind wants to travel, you've always wanted to go to Australia.
I was just about to use that example.
you're uploaded, uko na access, camera
Una-uploadiwa, unaenda unaona Australia.
Unaona Australia. Unapanda ndege.
ziko kila mahali, you have
No, but you see, that's not a physical, like you.
Nah. Hiyo nayo ibambi.
wewe sema the physical experience ndio unataka, si view.
Si ndio, si uko hapo una no na
Of course, because my mind iona kitu like scenery iko programmed.
tuko hapo.
What's the point of being in the computer and having immortality?
Si program ya cloud itakuwa tofauti.
Ai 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 ai.
Pinnacle.
We, hebu uliza swali lingine wewe.
Utaweza kulala.
Pinnacle.
Eh?
Utaweza kulala.
Unalala nini? Unalalanga juu the physical needs rest.
The mind needs rest
Ai, kulala ni
Akili
too.
Chacha wants to live forever.
ilalangi.
The mind needs rest.
Buda, no. Akili ilalangi though.
The mind needs rest.
Akili ilalangi.
Like kwani okay, wacha twende.
lakini brain activity nini reduce.
Wewe, watu wa AI wabaki hapa.
You pungua.
CPU ina cool down.
Zimeshika.
Okay.
Overheat.
Ah.
This is a good question.
What's the category?
Topic is love. Yeah, yeah.
Hey, category.
Category.
Hey, ebu sema tena.
Category.
I got some category
Okay.
Category.
is love and relationships.
Okay.
Love and relationship.
Is it better to marry young and grow together, or wait until you're ready?
Ready?
Your lady.
Lady in life.
Oh, is it better to marry young and grow together or wait until you're ready?
Oh, and wait until you're ready.
You didn't get my question.
Marry young, but when is ready though?
No, wait till you're ready.
But when is ready?
When are you ready?
Young, a friend of mine got married.
No, but you can be young and
A friend of mine got married at 20 years old.
you can be young and know that that's your kamutu.
I just think, like, I personally, wacha niongee hapa kidogo. As from a female perspective, like, between, and young can, like, young is different definition for everybody, but I'm thinking, like, 20. Because getting married at 18 is crazy, but I'm sure people do it.
Yeah, no, that's young, young. Hiyo nani?
18 to, like, 29. Those are such prime years. Like, why do you want to be tied down for the rest of your life? One person? Hata uja explore.
Ujue kama huyu kweli ni yeye tu ako available. Eh?
Na kama unajua kuna watu wako like nimezaliwa hii city, nitaishi hii city, nitapata nini. Hao ni wale wako like niko sawa tu na kitu yenye nitapata.
Uh-uh. Yeah.
So hao wanawanga na huko 18.
I think it's really based on what you know.
Watu wenye wametembea dunia,
No.
Yeah.
I think that's, yeah, mimi,
watu wa kutravel na exposure.
Exposure.
exposure inakuanga na pros and cons
Yes.
So do
because,
Very true.
you think that kuna overexposure?
I think
kuna, but yeah, because not,
Yenye mnapush kutoka limit kutoka 25 to 29.
kunayo.
Is that due to overexposure?
35 PMC.
35.
29 hata si mbaya.
Alafu wakifika 40 wanakosa.
29 bado ni wa young.
no, I think, me, I say, like, I feel like your 30s as a, like, woman is, like, perfect time to get married.
Those are spring chicken. Married.
Yeah. Because, like, guys, like, and I don't know, like, it's like you're spending the rest of your life.
Yeah.
Let's say you live up to, like, a 90.
Yeah.
You get married at 29, like
Za Mungu.
But that doesn't mean you're not living your life, because either
20.
Si bado, yeah, inaweza kuwa unaishi maisha yako vizuri
way, look at it this way. Haya, unaweza sema sitaolewa until I'm 30, 30 uolewe, huyu mtu mkae mpaka 105. Mchoshane hiyo miaka yote. Na kuna mwenye
But 30, I feel like at least you may experience maisha. Like,
kidogo, like
so hii miaka 10, hii 20s ume experience, you feel like is enough kukuacha.
okay, in your 20s, you need, yeah.
Like, okay, mbona usifike 50? At least ukuwa ume experience half of your life.
No, because then, like, too
Sasa
sasa hapo sasa umeanza kuzeeka.
much exposure, then at that point, you don't need, like, a partner. It'll be like
Yeah, uko sawa tu.
oh, so unataka before we skip the matrix, ukuwe umekamatwa.
Ukue kwanza umekamata siri.
unaona hiyo
Barakoa amekula freedom.
In your heart.
18 to 29, kula sherehe, have fun, do what you got to do, right?
Lazima hapo kwanza piga sherehe.
And then 30 sasa, man, take it to the next, because you can't party and do all this traveling stuff forever.
Yeah.
Because I really do believe family is like the most, having your own family, nothing will ever beat that.
People still can. Nah, that's facts.
But huwezi kuwa na
Like having your own
Facts.
familia na ufanye hizi vitu zingine zote.
kids,
Huwezi olewa young na ufanye hizi vitu zingine zote bado.
it's more challenging. Like, let's just be honest.
Yeah.
Umesema sasa tuseme huyo mwenye ameolewa akiwa 18, tuseme hata ameanzisha familia hiyo akiwa hiyo 18, by the time ako 35, sasa 30s when women are active, watoto wake wamegrow.
Yeah. Yeah.
So yeye na activity.
But watoto wamegrow, lakini the kids are still going to need you.
Anaipiga properly.
Like, life is just not the same after kids. Like, you're not, your kids are going to Like, you can do vacations.
Change your life.
I don't know. I just think like being 35 and nimeenda place, I'm getting super wasted. Like, you know that thrill that we used to have ya kujibamba, like
Yeah. Ile ya
Yeah.
hata ufikirie mambo ya maisha.
sherehe ya kupiga kabisa. Yeah.
Ukiwa 35 unapiga sherehe na adabu juu unajua, hey, niko na watoi.
Yeah.
Facts.
Oh, so unasema upate time ya kujienjoy kwanza, ile ukuwe
Yeah.
Pro, like just have,
reckless, like
Ile
yeah, it, like
worry free, worry.
enjoyment Pro Max.
literally.
Actually, yeah, before responsibility, manze, decisions zingine hata unapata
Yeah.
Piga.
ulikuwa na make, you think about them, unajiuliza nilikuwa najipenda kwa
Yeah.
Mi najiulizanga hiyo swali sana because we, yeah.
sababu yeah, uko this person na huyo person ndo unataka until 35.
Yeah.
So me, I just say like 20s, even for like men. I mean, they get married a little older.
Older, yeah. Guys tend to marry a little older.
But like for ladies, like my child, I'm like 20, 29, please chop life.
Chop life.
Chop life, bwana.
Marriage is not by force, but if it comes,
By the way, si by
Oh yeah.
it comes.
force.
Yeah.
But they haiko eti kwa curriculum lazima ufuate.
That's the one
Yeah.
Yenyewe.
thing a lot of people don't like to like have in
Put together.
Societal pressure.
their mind. Yeah, do but this lazima just sa una force unaenda kusumbua mtoto wa watu.
Yeah. It's not a, yeah. Mnasumbuana, mnaanza like,
Lakini pia wewe ukikataa kuolewa usiende kuhangaisha ndoa za watu.
yeah.
Z.
Ama ni ndoa za watu zinakuja kuhangaisha.
Clock your T bwana, msiangamishe.
You know, I think inaendanga both ways, but nini. I don't know.
Ina depend.
Mi huwa nasema like nikifika like by 40 kama sina mtu, hiyo chapter nimefunga and I move on with life.
Hautafika in Jesus name. Hawezi fika.
Uanze kutafuta wamama wa mushene wa kuinfluence.
Sa ni chop life, nikuwe naenda traveling, like, you know, and now I'm more responsible, right?
Yeah.
Because I know like I have a kid and I got to make sure that 40, my daughter will be like, I don't know, 18.
Mtoto wako at that point hata atakuwa, I think, mzee.
She'll be a big girl.
Almost, yeah, 8, yeah.
Oh yeah. Hey, atakuwa mtu mzima.
It's going to be a mommy daughter baddie situation.
Hey, mwanaume mwenye ataangukia hii mali.
Eh?
Hey, kwisha.
Clap, clap,
Hiyo ndio ana
Clock that T.
clap.
clock it.
Clock hiyo T bwana.
Aya. That
Anyway, oh, niko na swali lakini hii swali najua tushaijibu through the questions.
Yeah.
Swali ni deep and philosophical. Are we more defined by our choices or our circumstance? We've technically already answered that.
Hatukusema hiyo.
See, ile ina depend na are we more defined by our choices or our circumstances?
Hauja repeat? Circumstances.
But pia choices.
But mostly circumstances.
Your circumstances will determine your choices.
So no.
Yeah.
So even if your circumstances determine your choices, that means you're always left no choice but to fold to
Oh yeah, no, your choices. Yes, your choices
Nakwambia
circumstance yako.
determine your circumstances.
Hiyo sija clock.
choices zako pia lazima.
There you go.
Hiyo ita clock soon.
Hiyo sija clock.
Lakini for me choices,
Umekataa, umesema ni
Nilisema hiyo kitu opposite.
No.
circumstance.
No, I'm trying to understand.
choices, the choices you make.
Abu, so you say that the choices you make determine your circumstances?
Like,
Yes.
no, wewe ulisema that
Nimesema if you base your choices on circumstance, that means you've been left no choice, that circumstance has to decide to make the decision for you.
Yeah. Like think about like being born. Me leo nakwambia si ni deep and philosophical.
leo ni deep and philosophical.
Acha nijibu. So what I'm thinking, like I'm going to use like India.
Give us the deep.
Okay? Like those caste or caste systems or whatever they're called.
Yeah, zile za cast, yeah.
There's those that are born
Yeah.
Ile ya chini kabisa.
in wealth, and then there's
Yeah.
Yeah.
those that are at the bottom. So like that one, generation to generation, like inaanza from, you know, child,
Yeah.
Yeah, huko chini.
like being a child.
Yeah.
So as a child, you really don't have control over your outcome.
Yeah. You know, you don't have control.
Okay, yeah. That one is okay.
Down, you don't.
So that's the perspective I was looking at.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Because like just circumstances in life in general, like you might be born and you're a really smart kid, but maybe your family doesn't have money.
Yeah.
I'm thinking about like Kenya. Like I feel like there's lots of smart kids, but
So many, yeah.
Circumstance.
like, yeah, circumstance, the parents can't afford school, so they're out doing, you know, shamba work, trying to get extra money too.
Oh, yeah.
So hapo sasa, it's like his life. I mean, people do make it out and become successful.
Yeah, so hiyo basi imewaleave no choice. So circumstance has dictated
Yeah. They're
their choice.
This shit is bulletproof.
Yeah. But yeah, it's gonna depend
No, that's, but
Umeland.
too.
Si umeona umeland.
Now have you clocked it? You've clocked the T.
Umeclock.
I think I needed to say it out loud. You're funny.
Hey, hey, hey.
Okay, nisome.
Aya,
Ni wewe sasa.
Mm-hmm.
Ya mwiso.
Oh, I love this one. Okay, deep and philosophical.
Mm-hmm.
Are second chances a sign of strength or weakness?
Kila kitu ni deep. Hey, strength bwana. Juu inamaanisha umevumilia.
Can I read it again?
Ni wewe kupeana second chance ama wewe kupewa?
Ukipatiwa second chance. Sakwambia.
So ina depend.
I think ni kupewa second chance.
Wacha tuseme Kupewa second chance.
Yeah, kama umeifaitia.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Our second chance is a sign of strength and weakness.
But yeah, unajua ina depend second chance in what? It could be life.
I would say strength.
What should we talk about? Let's do life. Let's do all.
It could be any circumstance.
Love.
Yeah, even in life, I think it's just strength. It's putting hope somewhere. Like I have hope for it.
Mm-hmm.
Like I know you could do this.
I love that, yeah.
Yeah.
But then, as long as you bite me once,
Once bitten.
Once bitten, twice
once bitten,
Twice shy.
shy.
twice shy.
But pia kwa hiyo life kuna ile ya nimemsamehea mara mingi, nimempea second chances mingi.
Mandazi.
I guess it's second anymore.
Sasa hiyo
It's a second chance anymore.
juu ile alireset. Sasa akatoa hiyo chance juu asha kuforgive, akisha forgive, si forgive and forget.
Hey.
So that chance is gone.
Yeah.
Wait.
Hii second.
For the first time.
Hakunanga second.
Wow.
Me, I don't believe in the...
So how many second chances can you give me?
You don't give second chances.
No, kwa mimi ina depend.
No, I think it's very dependent on the situation.
Well, okay, and like me, I'm thinking about like
Dependent on the situation.
Ama bosi wako.
going off of what Cheche was talking about.
Oh yeah, cheche ni different.
Yeah, like going off what he was talking about, like absolutely
Yeah.
Yeah.
not.
Okay, sasa hiyo ni
Yeah, I'm not.
Hii ni
Yeah.
tunakataa.
that fourth, hii ni fourth chance
Hiyo ni one time.
Yeah.
hii.
But I think,
But in life, I would say it's very good.
In life it's very different,
yeah.
Yeah, because like me, I feel like, yeah, like it's never too late.
yeah. Hata third chance in life, by the way. Yeah.
If you want to redefine yourself, it's totally cool.
Na pia kama tuseme second chance, tuseme uiangalie from an employee's perspective
Mm.
Mm-hmm.
ama employer's perspective. Employee amefanya makosa nayo, ameblunder, amekucost, but unajua genuinely umse si eti alikuwa na intend,
Mm.
Yeah.
I would forgive.
ni makosa hiyo.
Yeah.
Of course second chance, you know.
Yeah. Yeah, that makes sense.
Yeah.
Ama hata pia
But kuna watu wanasema hapana, hapana.
ukweli kabisa.
Oh, they must. Only wale wase wanajidai like they're perfect. And it's
Yeah.
Yeah, I know.
like you're trying to tell me hujai make mistake.
Yeah, mistakes happen.
Ama but unajua pia watu ugauge mistake za watu wengine na zile mistake wao hufanya.
Eh, hufanya.
Yeah.
Ni ukweli.
Niko like siwezi fanya hiyo makosa, mbona wewe unafanya?
Facts.
Ama tuseme ama
I do that sometimes.
That's so evil.
that's crazy.
They say, what?
Eh?
Ati, oh yeah.
I mean, it does.
Kuna siku
That's
I know I've done it.
ameniambia kuna watu wako hivyo, kumbe anajiongea. Yeah.
Kala ai. See ati evil lile ha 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 lile like
Yeah.
ama unaenda mechi unapata
What?
Abu?
Unapata nini?
unahitaji second chance.
Oh.
Sasa unaona? Hapo sasa second
There's a lot of applications. Sasa hapo ni strength ama weakness?
nguvu zilikuwa zote mbili. Strength na weakness at the same time.
It depends. That means you have to bring strength ukipewa hiyo second chance.
Yeah.
Juu ukileta weakness,
By the
Hakunaga that chance sasa.
hiyo sasa tumekataa that chance.
Yeah, hakuna sasa in that situation ukiwahi patiwa that chance in that ujue ai hapana, hapana.
Ukileta weakness.
Yeah, second chance tu. Na yeye jitume kazi kaka. Kazi kwako.
Eh.
Eh?
You're hilarious.
Aya. Ah. Hey, hizi nchi zetu leo tutaguza society and culture.
Mm-hmm.
Should African countries prioritize economic growth over environmental conservation?
Ooh, that's a tough one.
Kasongo, yeah.
I want to say it
Carbon credits.
That's a tough one.
sounds messed up, but I don't know. I feel like economic growth.
Yeah, cause si sisi ati tunasumbua the environment.
Actually, yeah, that's very true.
Yeah, because
And it also depends on what type of environment.
sa
But I'm guessing tunaongea kuhusu the big one.
Yeah, CO2 and all that stuff.
hii ndo kitu, the environmental conservation that's going on sahii Africa mostly ni juu ya shida za watu wa nje, ni juu ya shida za watu
Mm.
Si ndio?
wengine.
Yeah, uh-huh.
Hazikuangi shida zetu.
But sisi kwani we can't grow economically while being nini conservative of the environment?
I think we
We can definitely.
Sisi tunaweza jifanyia
are.
We can.
for sisi tunaweza.
I think we definitely can.
So why not prioritize economic growth?
Yeah.
That's very true.
That's what I would prioritize
Because me
Yeah.
economic.
actually hizi environmental conservation zenye zina happen sahi tunajiekelea mashida za watu wengine.
Yeah.
Yeah.
We are stagnating our own growth for other people's progress.
Because of, mm-hmm.
For foreign currency.
Yeah. Because if you think about it, I think naturally as Africans, we just, God, I lost my train of thought. Abu,
Sisi
Hey, Jehovah.
no, I have to think.
hata culture zetu, we are very tied to the earth, to the soil, we conserve.
Hey. Yeah. Yep.
Yes, that's what I'm saying.
Si ndio?
Yes, that's what I was trying to say.
Yeah. You're clocking. Jehovah.
So yeah, tunaweza.
No, I know tunaweza. Like, no, economic growth over nini.
But yeah, kabisa.
Sasa, but nenye, hizi countries are
Ukora ya leaders wetu ndo imefanya.
tufike penye tumefika.
Oh, sijui kama tutaitoka hiyo box.
Sadly.
Tutoka.
So unless Chicha kwa president.
Hapana.
Cheche for
Hapana.
Mimi
president.
Mi
nikikuwa pale
2030.
namjua.
Nitakuchapia campaign.
Mi namjua.
Mi nisham nominate.
nikikuwa pale mimi labda waninyonge juu wanaweza tii.
Tutamvotia lakini. Oh, mzee anaweza wacharaza mawhips.
Hiyo mchezo watu wamekuwa wakileta kazini.
Huyu mzee anaweza ingia pale aambie kila mtu alikuwa kwa noisemaker list apige line hapa apigwe mawhips kwanza.
Hey, nyinyi. Hey. Mi husema kwanza I'm going for everyone. Sijali kama ulikuwa hapo.
Ooh, can I ask something?
Yeah.
Because we're talking about this whole president thing.
Yeah.
Do you think Kenya could have a female president? Or will we ever have a female president?
I can see it in the future for sure.
Really? Like,
Yeah.
Nah, if I'm being honest, I don't see the very near future.
outside of Martha Karua, I don't
No, I didn't say, like I can see it. It's possible to happen.
In our lifetime?
Oh, yes, ndio tuko kwa hadi maneti in our
Yeah, in our lifetime,
Yeah, maybe.
lifetime, yes.
a lot of changes will happen. Imagine sahi vile tuko, tuseme hata tuishi tu mpaka 80, hiyo ni another like 50 years.
Yeah, in our lifetime, yes. Yeah. Msee.
Yeah.
Hata useme every 10 years, that's 5 other presidents.
Oh, that's true.
Hizo ni generations zingine tena
Yeah.
That's very true.
tofauti.
That's very okay.
Our generation especially thinks very different.
Yeah.
Hatuna hiyo ubaguzi eti oh, huu ni dem hawezi fikiria kama kiongozi.
Yeah. Yeah. Ni ukweli.
Yeah.
Yeah.
Hii generation yenye ilikuwa mbele yetu
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
walikuwa, yes, kuna zile vitu zilikuwa za culture, oh, wanaume ndio sijui
Yeah.
Yeah.
kwengine wanaongoza
Father is the head of the household.
Yeah.
So nadhani.
nini nini, but we also had some cultures mahali women were actually in leadership.
Yep.
Yeah.
Women had roles in the
Mm-hmm.
Yeah.
society.
Yeah.
So si eti ni kitu mbaya, but kuna wanaume wameamua wao wanaume ndo wanafaa kuongoza,
Yeah. Hao ndo wanapenda kushikilia.
Mm-hmm.
No, there's definitely.
because kumekuwa, unajua, modernization ilikuja kuonyesha that culture zingine wanawake actually wako oppressed, ile tu
Very true.
Yeah.
kuongea ukweli.
Mm-hmm.
But sasa kuna watu wamekataa kuachilia hiyo mambo.
Kweli sana.
Kweli.
Kama I think last month Somalia
Mm. Mm.
Mm-hmm.
parliament wanaume wamevote kukataza age ya kuolewa kuwekwa above 18
Mm. Mm. Wow.
Eh.
ndo wakubalishwe kuoa watoto.
Yeah, that's deadly.
That's crazy.
Anyway, ni mambo ya
Hiyo ni mambo yao.
Imekuwa deep.
Mark, soma swali yako.
Oh my gosh.
Yako ya mwisho.
All right. Love and relationships.
Mapenzi.
Kwani wewe ndio uko na za love zote?
yeah, ndo nimeona
Mapenzi. Na nashangaa Mr. Man.
Dr. Love.
Mr. Lover Lover.
That's crazy. Just give it in a minute.
Mr. Lava Lava.
All right. Question is, can someone be a good person but a bad partner?
Yeah.
Yes.
Eh, umesema yes na nguvu
Ai, si ndio?
That's a very obvious question,
aje?
I'm sure.
honestly. Yeah. Yep.
Can someone be a good person but a bad partner?
But a terrible partner. Yeah.
Eh, kabisa.
Then by this I'm assuming you're not good to your partner.
Or like you're not good as a partner is how I'm reading it.
Yeah. Like I'm correlate. Hata mimi hivyo ndo nini.
Like as a friend, like mimi na wewe tuko mabeste, lakini nikiwa na jamaa mwingine, like it's high clock.
Lakini afadhali. Yeah.
But pia naiangalia from perspective ya kuna hizi story unasikianga mob eti mtu nyumbani kwake zile vitu anafanyanga, zile vile anatandika bibi nini, ama
Mm-hmm.
Yeah.
pesa, ama hata anunui chakula, but kwa marafiki is a very good person.
Mm-hmm.
To the society
Yeah.
Yeah, sasa hapo
Yeah.
zile vitu anafanya is a
I'm doing fiti, yeah.
Yeah.
very good person. Huyo mtu to me is not a good person,
I agree. Yeah.
Terrible person.
It's a facade.
because huwezi kuwa na kuna mahali you're acting in a different way
Terrible partner. Is terrible, yeah.
Yeah. Alafu home.
and you can't pick and choose where to be
Yeah.
Mm-hmm.
nice.
You have to be nice across the board.
It's all way or all or nothing.
Okay.
Unaweza kosana na mtu, unaweza kuwa na mashida na mtu on a personal level, but kama ni wewe unafanya vituko, hiyo nayo wewe si mtu
Yeah.
Yeah.
mzuri.
Ni kweli.
No, inaweza kuwa pia, I mean, yeah, that is true, but pia it could be at a lighter note. Ile yenye you just find somebody is more, sema anafanya vitu kusaidia community or whatever, he's a great person with the kids or whatever, lakini kikam
Mm.
Lakini bado anavunja bibi yake.
like aezi ajui kupatia hiyo emotional satisfaction. Kuna vile ako slow kwa vitu zingine. So it could be like ako sawa hii side zingine za society na kwa mtu ka yeye anajua kusaidia watu, kama mtu mzee avuke barabara, a good, good person,
Mm-hmm.
Yeah.
atusi msee, lakini kikama hapa hivi una struggle kucommunicate na yeye kuhusu emotion fulani and you feel
Mm. Mm.
But sasa anaweza kosa kuwa emotional hivyo nini, but as long as they are nothing being emotionally abusive,
Yeah. Yes, sasa ni ingine different, yeah.
that's very true.
Mm-hmm.
because sasa hiyo umechange ile kukosa kuwa maybe emotionally available ama nini, hizo vitu, kila watu personality ya kila mtu ni tofauti, people behave differently.
Mm-hmm.
But ile kuwa emotionally abusive, hiyo sasa wewe unachoma.
Yeah, tumekataa hiyo.
Maoni yako?
Tumeclock hiyo.
I'm hearing you out. I'm hearing you out.
Eh.
No, I agree. I see what you're saying.
Anafanya maths.
Yeah.
No, it totally makes sense.
But do you think, honestly, this question is nice because of that, honestly. Do you think that you should just stay with somebody because they say want to present as kind of like challenged, like socially challenged or
Socially challenged.
verbally challenged?
I'm so confused.
Like tuseme kama mtu anakuja
Like hawezi jiongea.
Like haezi
nakwambia niko na shida, kuna vitu naweza semanga na sijui mbona nasema.
Go seek mental health.
Not
we
unless uko na nini, Tourette.
Sounds like a you problem.
you problem.
Yeah.
Hey, it's not a me.
Buda, sikia, not unless uko na Tourette's ile yenye wanaongeanga tu si eti ni intentional.
Ile yeah. Yeah.
Hiyo puzi peleka nyumbani.
Please.
Kama unajua kuna watu,
Kwani
Why are you
it is actually,
we ngoja.
even like unaweza
Anaropokwa.
no, I'm just asking, like there's actually like people who have a challenge in kind of like
Ni kuropokwa anaropokwa.
then you
knowing their own emotions, like when they respond to something.
They can't control their
Yeah, they don't know the situation. You know,
reading the situation.
reading the environment, reading the
Reading the room.
so
So they lack
room.
is that now they're going to make that my problem?
emotional intelligence.
Sasa, so find out baadaye.
Eh.
Kwanza
Ati hi, like I really want to make this work, lakini niko na mi
Niko na shida. Yeah.
wewe kaa na shida zako.
nitakwambia fanya hivi, hebu
Kwanza shughulikie hizo shida.
Ati unapita speed limit ya 35, umeguza 36, unasikia, "Do you want to kill us?"
take care of yourself.
Hey, Z.
No. Like huyo mtu, even them, they're like, if they kama hawajielewi ama they like they need to figure that out before
Mm. Yeah.
Yeah.
introducing someone to the vibe and then expecting them to
Yeah.
Oh yeah. By
Lakini pia wewe
compensate.
the hata
before ufike hapo utakuwa ushasoma room, utasema by the way nice to know
Yeah.
Buda, kuna watu wajui kuread the
Yeah.
But what if they check off everything else?
room. Kuna watu huropokwa tu.
eh.
Oh yeah.
That's a very important thing.
Unaanza kuisoma unaanza kuisoma before muanze kujuana vizuri.
Like your mind, you need to be straight up here because I do you know I saw no checking nimeona story ingine because we are just talking about this.
No, si ati hakupendi.
It was Tinder story. This girl, she's a CRNA.
Hey, Tinder.
Mnajua hiyo ni nini?
Certified nurse something.
Yeah, she was a certified registered nurse anesthetist.
E.
And anesthesia, yeah.
Zile za wale wa kulala.
And they get paid really good.
Shit.
And it's a long process.
Mweretu anaingiza mbesha.
Yeah, it's a long process to get to that point. And she was 34.
Yeah.
Akamatch na jamaa Tinder. Very nice looking gentleman, like Mr. Lava Lava.
Mr. Lava Lava. Ehe.
Strays, bro, strays.
So akanini, akamit na huyu jamaa, akaenda date na huyu jamaa.
Those are good strays, you're good looking.
And eventually, like, he knew where she lived. Do you know he murdered the lady?
Kwani walipele.
But this man, like, you would not think, out of nothing.
Eh, hiyo ni plot twist. Siko ndani naenda hapo.
He murdered. Like, that's what I mean. Like, Mark, there's some things you have to, they may look good, have the money, but kama hapa, hata we unaniambia tuko na shida.
Eh.
Hey.
Alafu ati sasa get out of
I'm gone. Wewe.
Hiyo ni Tinder date
here.
But I know.
gone wrong.
Murdered.
Wow.
Hii ni juzi.
Yeah, I just saw it like earlier today. Now, ukiona huyu jamaa, you guys, this is a handsome black man.
But then mi husema ukiangalia watu ni masura tu unaonanga.
Very handsome.
Vitu
Yeah.
Wow.
zinaendeleanga kwa vichwa za
Ni
Yeah, vitu
watu.
kama shetani.
Nobody knows what's
walai ni mashetani for real.
But mmeongea mambo ya vichwa nikakumbuka kuna jamaa ameenda therapy.
going on upstairs.
Kidogo kidogo akaona askari wamemkujia. Aliovershare. Aliovershare na therapist.
For real.
Yeah, walimkujia huko.
Yeah.
Lakini ngoja.
They're required by law to report.
But I'm guessing whatever huyo mtu alisema, maybe alikuwa anaongea juu ya like other people.
Ilikuwa vitu ya yeah. Was it a criminal case?
Yeah, something incriminating, I think.
Was it something incriminating?
Yeah. I'm sure like mtu akianza kusema ataanza kuua watu na ni therapy session.
Oh, okay.
Therapist, amekuja confide.
You're required.
Patient client
Everything.
Kati everything.
confidentiality.
Yeah, unashare kila kitu.
Yeah, unaweza share unataka, lakini usisahau kuna nini, kuna they're required by law to report suspicion of
But you, unajua, you can't.
Yeah.
sijui, murder, inatokaje, suicide.
Yeah. Yep.
Suicidal ni kwa medical team, na
Yep.
Oh yeah.
pia inatokaje,
Threat to oneself ama gani?
Sijui. Hizo vitu za
Juu
Nasikia kama mtu
suicide.
as
kanataka kukuja.
Another.
a therapist mimi huwezi kuja kuniadmitia crime zako.
Yeah.
Mi nakuseti.
Mi hata siwezi kuwa therapist.
Mi hata mi nakuripot mara hiyo
Usipo
Because
hiyo.
ai, afanye na hujasema.
if I don't and I knew that, I'll be held accountable.
Then you are aiding, yeah, aiding
Yeah.
If it's, yeah.
and abetting.
And then kwanza akianafanya like hizi ma shootings, ikuwe
Yeah.
Yeah.
alisema ati alikuwa amesema atafanya hivyo kwa therapy.
Na akaacha note, aliambia and ask the therapist.
Hey.
Aliacha tu note kwa gun, ask the therapist.
Obstruction of justice.
Yeah.
Wewe.
Oh yeah, that is true. Obstruction. Ah.
Yeah.
Director ametuambia ni tango obstruction of justice.
Ndio hiyo.
Clock it.
Ah, basi tuna swali ya mwisho hapa.
Okay.
Sawa sawa, asante.
Hii ni ya faith and spirituality. Hey, spirituality.
Yeah, tujashika.
Faith and spirituality.
Hamjashika?
Leta,
Mko tayari?
Hey.
tuko set.
Would you still believe in God if life never improved for you?
Yeah.
Si ndio? Si utaamini tu, ni faith.
Si ni faith. Faith is in what you don't see.
Yeah. Hey, that's a good way of putting it. Faith is in what you don't see.
Faith is in what you don't see.
Clark.
Like maisha iko yeah, ipo.
Born to suffer.
Unapiga tu safariation.
Uko hapo tu.
You are born to suffer with faith. Una suffer tu pale. Bora uko na imani.
Inaweza you could live a
On your right pocket is 10 shillings, left pocket is hope.
Endelea tu kuamini, bora uko na
Want to suffer.
Clock it.
bora uko na faith.
Nayo hope unajua hii ni sasa hii ni konga
Yeah.
The other punch.
hope sasa ni spear.
Hope and faith ikigonga hivi.
That's a spear of a peasant. And it could be abused very
But sipendi hope.
Upendi hope.
bad. That's why
Ati upendi hope.
Sipendi hope juu ya vile hii hutumiwa.
hey, hope inaweza kuwa abused mbaya.
Imetumiwa vibaya sana.
Imetu wewe
Kwani vibaya aje? But you
Allah.
Yeah.
No.
hope to have a good day.
Ebu acha explain.
Hebu explain
No, mi nasema vile inatumiwa hapa nje vibaya.
Oh.
like the word ama the
No, hope.
No, hope itself.
Like the concept.
Giving people false hope. Like the concept.
oh giving, oh, the way it's being used.
Leaders
But who are
Okay.
wanaitumia vibaya, spiritual leaders wanaitumia vibaya.
but yeah. Yeah.
Okay. Like wanauza hope.
Yeah.
Okay. Si tunaongea ile hope
It's being used for malice.
Even parents use it
yako.
Parents use hope.
on their kids, yeah.
But they don't use it for malice.
Yeah, I will get to that PS5 when you're number one.
No, not from Molly.
So you keep hoping.
Ai, PS5 surely.
When you're number one. I was number one since form 2. Where is the PS5 for?
The number one is not number one.
Oh,
Una graduate hiyo
Yeah, the number one is not number one bwana.
your story inaisha.
PS ilienda wapi?
Ni motivation.
Hata uliacha kucheza PS na hujaipata.
Yeye nakwambia never give up in life. You will buy yourself that PS5. Eh?
Yeah.
Si unaona?
Kazana.
Kazana na maisha, utajinunulia hiyo PS5. Hiyo ni hope. You are hopeful enough that you got the PS5.
Like, and you'll get it.
Lakini si ile ya kuuziwa. Ya kuuziwa ni mbovu. Believe in yourself. Hiyo ndio hope tunapenda.
Yeah.
There we go.
Clock it.
Umesikia hiyo?
I hope I get a million in front of my door tomorrow. I'm just hoping, guys.
By the way, do you know, aonangi zile memes naonanga kwa IG where they say ati what you speak is what will like what you'll become.
Yeah. It's gonna come out.
Yeah,
Yeah.
So like watu wanaenda wakisema
your words.
Ah.
eh.
Leo nitagongwa na mita. Lakini lazima uspecify ni mita gani, inaweza kuwa ni mita ya stima.
Literal. Me.
Kuna jina wanatumianga hiyo kusema hizo vitu ati nikiongea and it shall be.
Gani hiyo? Oh, like hizo ma speak into existence.
Afro. Oh, okay.
Affirmations.
Ah,
Manifestation.
Manifestation, si ndio hiyo?
Ehe.
perfecto.
Manifesting a trip to Diani. Au walianza hivyo, but zao tunajua ni zao wakimanifest wanakuanga washabukiwa ticket.
Hey, hey. Zilifika? So walifika Diani?
Zao ni nani?
Si unaona?
Wenye wana manifest
The manifestors.
Hey.
ni zao zao.
17. Hey, by the way, umekuwa
Ati, siku
Eh.
ukimanifest iPhone 17.
manifest hiyo, siku manifest
Yeah.
Ah.
Eli hope.
hiyo ni kuamua, ikikuja unachukua, you make the decision.
Hey.
Juu
Alisema, by the way, iPhone 17 kuja.
cheki, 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 juu sikuwa na hope wataitengeneza, nilikuwa najua wataitengeneza
I know I'll have it.
Ulikuwa expect.
na itauzwa.
Ah.
You are just expecting it. Ay, ay, ay.
Sasa nilikuwa na hope nitakuwa na mkwanja lakini ya kuishika.
That's funny.
But iliingiliana.
Na hope.
No, yeah.
Hapana.
Alikuwa anajiuzia hiyo hope. And guess what? Alipata hiyo hope.
Kweli.
He's physically looking at the hope.
Ili manifest.
Hope manifested.
And it worked out, wadau. Hizo ndo maswali zetu za leo.
But guys, hopefully 100 episodes zime, but then
That was a good 100 episodes.
That was a great episode.
watu kama wajui zingekuwa like 105 episodes.
Zilikuwa 105, 106.
Very true.
Zingine zinanga audio, zingine tunasahau kurecord.
Guys, production, kuna vitu zi happen, watu usahau kufinya record.
Wengine mna record episode hakuna mem card.
Hizi vitu zenye happen huku nyuma.
Alafu kuna kwa na story kama hizo zinakuwa kali. Kuna episode kadhaa
Kuna episode
Yeah.
tumechoma zilikuwa fiti.
kadhaa Kwanza zilifaa kuwa za members only, hata si kila mtu.
Yeah.
Yeah.
Ukweli.
Hey.
Hii ilikuwa
TMI, man.
Yo.
Shout out to the return viewers.
Ma-foreign plus.
Oh yeah.
Yes.
Asante guys kwa kukuja, tulikuwa tumekumiss.
Guys, shout out to yourself.
Shout out you. Big up.
Tuonaneni 101. Tutajua 101 ni lini.
No, hold up.
Tupatane.
Hold up.
Nitarudi, hawajanifukuza.
We appreciate y'all for rocking with us from 1 to 100. And if you haven't yet, go catch up on the previous episodes.
Oh yeah.
You know, we're keeping it live. March is going to come in soon, and we'll have a surprise going on episode 101.
March bado iko.
Oh yeah. Alafu TikTok wakupata wapi? Hapo nasikia ndo una clock it.
Na Instagram.
Mimi sinanga TikTok.
Ukitaka kunitafuta, it's kez.wanja.
Mwambie.
Kez.ones hapo. TikTok, Instagram, all the socials, YouTube ulirudi?
Kiss.wanja. Yes.
Naanza kufikiria nitarudi.
Okay.
Ebu rudi, by the way. It's fun.
I think I'm going to even start pursuing this thing, content
Just come, you just drop it.
Aye.
creation a little. So,
Let's do it. Let's do it.
Guys, tuonane.
peace out.
Na sisi ni nani?
Peace, love, and this is my falling.
My fallen.